Yaani wewe masaa matatu ka chips tu aka hujamaliza.
Ndugu yangu, yani hapo unavyoona nilikuwa sijajua kama chips ni 30,000.
Kumekucha, kumekucha.
Nilijua labda chips ni 2,000, 3,000. Sasa hapa naona 30,000 ndugu yangu, sina hela. Maisha ni kusaidiana.
Wewe ulikuwa unatakaje sasa? Chips yetu umeshakula.
Sina hela mwanangu, yani hata wewe ni mwanaume mwenzangu, sawa? Tusaidiane.
Ah.
Unasikia jamangu?
Haina shida. Hapa tunasaidiana, si ndio? Anko.
Naam.
Njoo, njoo, njoo. Chap, chap. Chap.
Nisaidie jamangu.
Nini
Nasaidiwa.
Ukiangalia kabisa wewe ni Msukuma mwenzangu.
atatoa.
Eh, huyu ana sasa ana hela. Na amesha ana hela na amesha bwinya chips.
Ana. Haya amelipa hapo hana hela.
Yaani hajalipa.
Hana hela.
Hana hela.
Unasikia ndugu yangu? Yaani hapa kilicho, yaani mimi nilikuwa najua labda 3,000.
Hujamalizia lakini.
Ah, haina shida ndugu yangu.
Au akienda.
Kieni.
Aha.
Unasikia? Yaani unaona? Yaani mimi nilikuwa najua 3,000, kumbe ni 30,000 chips, nisamehe.
Ndio mnaambiwa mkifika msomaji kwanza.
Nisamehe ndugu yangu. Yaani sina hela, nisamehe jamani.
Sasa wewe unashauri nini?
Unasikia? Na wewe ni mwanaume mwenzangu.
Huyu tukampe adhabu.
Adhabu.
Eh.
Na wewe ni mwanaume mwenzangu. Hata mimi ukija kwako naweza nikakusaidia.
Huyu kwa adhabu ya namfaulu.
Wameshazoea kuosha vyombo. Sasa tengeneza adhabu ambayo ni ngumu.
Vyombo kweli mimi mwenyewe nimeona. Vyombo wameshazoea kwa. Yaani unasema adhabu ya kuosha vyombo amezoea. Sasa huyu hapa huyu. Nabidi hebu kwa mkono wako. Kwa huu mkono. Inabidi akatolee chips motoni. Kwenye mafuta akatolee.
Sasa nyinyi wanaume wenzangu, nyinyi wanaume wenzangu jamani.
Hawa vyombo anavitoa lote.
Japokuwa nimekuja mjini sikuwa sijajua. Nisamehe tu ndugu yangu.
Hamna kusamehe.
Samehe tu mdogo wangu.
Samehe na kesho utakuja unajua tunatoa.